Hili swala ni muhimu sana, na ukishindwa kulitekeleza nitakufanya kitu kibaya sana.
Kumpenda asiyekupenda ni sawa na kulipigia honi tuta, anakusumbua, mnasumbuana, hayalazimishwi mapenzi, utakuja kujiua. Msambara.
Wenyanzige, wenyanzige, wenyanzige.
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Msambala.
Himaya iliyotukuka. Karibu rafiki yangu.
Asante.
Vipi rafiki yangu? Mbona unaonekana leo una bashasha sana? Usitaki kuniambia umefanikisha jambo lako.
Siku ile wakati tunakutana, nilikuwa niko matembezini namtafuta yule binti. Na nilikutana naye wakati anaelekea mtoni kuteka maji. Nilimwambia kwa nini nampenda. Bahati nzuri alinielewa na akakubali kuwa na mimi. Lakini sasa wakati naongea naye, si akaja ndugu yake. Kilichonikuta, wewe acha tu.
Kipi hicho tena rafiki yangu?
Aliniambia nikome kuongea na mdogo wake, na endapo ndaendelea atanifanya kitu kibaya. Lakini moyoni mwangu nikasema siachi, kwa sababu yule binti nampenda sana. Hata akinikata kidole nitaendelea kuongea naye tu.
Umenifurahisha sana rafiki yangu leo. Na mimi nataka nikulipe. Maana hapa kijijini kwetu kuna binti nampenda.
Usiniambie.
Nitakulipa na mimi nitaenda kumwambia ukweli. Maana mimi nimechoka kuishi peke yangu.
Masinde, fanya hivyo, maana hata wewe mwenyewe ulikuwa unanisihi kwamba nikichelewa chelewa takuta mwali si wangu. Na wewe pia nakusihi, ukichelewa chelewa shauri yako.
Usije rafiki yangu.
Kaka, umeniita hapa na kusikiliza.
Nimekuita hapa, kuna taarifa zinasambaa hapa kijijini. Sijui wewe kwenye kuzunguka kwako umezipata?
Hapana kaka, sijasikia taarifa zozote zile.
Ah, mdogo wangu. Yaani misele yako yote hii haujasikia chochote?
Mimi waga nazurura misituni, sizururi kwenye makazi ya watu.
Kuna taarifa sio nzuri na zimeenea kwa 100%. Ni kwamba baba anataka kumpa uongozi mtoto mama mdogo.
Kaka, hiyo inawezekanaje?
Unashangaa?
Wakati wewe mkubwa upo, aende kapewe mtoto mdogo kabisa yule.
Na mimi hii ndio ilionifanya nikuite sasa hivi.
Hapana kaka, haiwezekani hiyo. Yaani katika suala hilo halitawezekana.
Cha msingi hapa nimekuita tupange. Kila mtu akae kwenye upande wake. Mimi nisimame kwenye upande wangu na wewe usimame kwenye upande wako.
ili tuweze kukabiliana na hili. Siwezi kukubali nikiwa kama mtoto wa kwanza wa mfalme kuona nafasi yangu inachukuliwa na mtoto mdogo aliyezaliwa baada ya mimi, tena wa kike.
Na mimi nakuunga mkono katika hilo. Haitawezekana kabisa.
Mimi nadhani unahitajika usiri na umakini mkubwa sana ili tuweze kufanikisha jambo letu.
Sawa kaka.
Msambala.
Imari
Imaya iliyotukuka.
Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu. Msambala, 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 kwetu Msambala, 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 kwetu Msambala.
Kalunde,
Abe,
nakupenda sana. Najua sina kitu cha kukupa, lakini kama kweli umeamua kunikubalia, naomba ubaki na mimi. Unajua hapa kijijini wanaume ni wengi sana, alafu karibia wote wanatamani kuwa na wewe. Kwa naomba uwe na mimi tu.
usijali Bedui, mimi pia nakupenda sana.
Mapenzi hisia, kupendana kwa kuchagui, kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi. Himaya yetu, o nyumbani kwetu, himaya yetu.
Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kukupata wewe na si kitu kingine. Kalunde,
Be,
naomba uondoke nyumbani. Unajua kakako alivyo mkali. Tuonana siku nyingine.
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu. Msambala.
Nyanzige! We Nyanzige!
Msambala.
Himaya iliyotukuka.
Be mama, nakusikiliza.
Nyasato yuko wapi?
Ametoka kwani hajakuaga?
Hajaniaga. Mlinzi mkuu,
Naam Malkia.
huyu Nyasato amekuaga?
Aliniambia anaelekea mtoni.
Nyanzige mwanangu. Be mama. Nimewaita hapa ili nikuambieni kitu kimoja. Hizi habari zinazosambaa mtaani hapa kijiji kizima mnazo?
Msambala,
Himaya iliyotukuka.
laiti ndugu yangu ungejua huko ulikokuwa unaelekea, hata usingetamani kwenda.
Kitu gani hicho?
Unajua kukuta dada wa mtu anakumbatiwa polini tena vichakani, hicho kitu kimeniuma sana.
Mbona sikuelewi? Zungumza nikuelewe.
Unaelekea hivi?
Ndio.
Nenda ukajionee kile kitu ambacho nimejionea.
Taarifa gani hizo mama?
Kuna taarifa zimesambaa kijiji kizima kwamba mfalme anatafuta mtu wa kurithi kiti chake.
Kumbe ni hizo mama. Ndio tunazo. Jana kaka aliniita akanieleza.
Yaani nyewe watoto, yaani kumbe nyewe taarifa mnazo alafu mmenyamaza kimya tu.
Hapana mama, mimi mwenyewe jana kaka ndo amenieleza. Nilikuwa sijui kitu chochote kile.
Sasa kama taarifa mnayo, ina maana kazi imebaki kwenu. Naombeni mjitahidi kupambana. Hiki kiti cha ufalme hakitakiwi kwenda kwa mtu mwingine. Inatakiwa mrithi awe kaka yako. Sijui unanielewa?
Mama, hata kawaida tu. Kakaangu yupo, mimi nipo. Iweje mtoto wa mwisho ndo anaenda kurithi kiti cha mfalme? Hata huko iliko mizimu lazima itakataa tu.
Yaani pambaneni kadri mnavyojua wanangu. Nataka mrithi wa hiki kiti abaki kuwa ni Nyasato. Nadhani unanielewa.
Mama, mimi nimekuelewa. Nipo pamoja na nyie.
Himaya yetu, nyumbani kwetu, himaya yetu. Kwetu rafi wa madaraka, umimi umetawala, usaliti wa mapenzi, faida hakuna ni hasara.